Unayoipitia leo, ili Mungu ashughulike na haya yaliyokufa katika maisha yako, ni lazima ulitumie neno la Bwana. Mungu hajibu kile unacholilia. Mungu hayajibu hayo machozi. Mungu hajibu hayo malalamiko yako, lakini Mungu anachokiangalia ni kile alichokisema katika hali unayoipitia. Inaweza ikawa ni afya yako ndio inayo ambayo ina changamoto. Sasa unakuja kupita, unarudi tena katika neno la Mungu kuangalia kwamba juu ya afya yangu neno la Mungu linasemaje? Kama Mungu amesema ya kwamba atarejesha afya yangu na kunirudishia tena uzima wangu, unalitumia hilo neno la Mungu katika kuiambia hiyo hali unayoipitia leo. Inaweza ikawa ni uchumi wako umeyumba, inaweza ikawa ni familia yako ina changamoto, inaweza ikawa ni afya yako ina changamoto, inaweza ikawa ni kupungukiwa kwa hekima. Unarudi tena katika neno la Mungu kwamba juu ya hekima Mungu amesemaje? Amesema kama mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na arudi kwa Mungu aombe dua.